Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 28 Rabiul Athani au ukipenda utasema Rabiul Akhir, mwaka wa 1443 sawia na tarehe 3 Disemba mwaka wa 2021. Ujumbe wetu wa leo, kwa nini tunalia maisha yana dhiki? Au kwa nini twalia dhiki? Ndugu mpendwa mtazamaji, kila utakayemsikia ana hili ana lile, yualalama maisha magumu, maisha yana tabu. Wengine utasikia wako na mapresha, wengine wako na maradhi kadha, wengine wako na maradhi kadha. Alhasil ni kwamba kila mtu analalama dhiki. Kwa nini dhiki? Ndugu unayenitizama, sikiza Allah subhanahu wa ta'ala yuwatupatia jawabu kama hili ambalo kwamba tunalalama kila siku dhiki dhiki. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Taha, in lam akun mukhtian, asema Allah subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia au yatupa jawabu ya hichi kilio chetu ambacho kwamba tunalia maisha yana dhiki. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri, yule ambaye kwamba atakayepuuza mwito wetu, yule atakayepuuza utajo wetu, yule ambaye kwamba atakayepuuza maamrisho yetu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi atakuwa ni mwenye kupata maisha ya dhiki. Subhanallah. Leo hii ni mangapi ambayo kwamba tunayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi? Mangapi ambayo kwamba tunayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha? Kwa nini maisha yasiwe ya dhiki? Utaona baadhi ya vijana wanakuwa ni wenye kusikiza miziki. Kwa nini maisha yasiyo ya dhiki? Utaona baadhi ya Waislamu wanakuwa ni wenye kula riba. Kwa nini maisha yasiyo yana dhiki? Utaona Waislamu wanafanya kila aina ya haramu. Kwa nini maisha yasiyo ya dhiki? Na Allah atuambia, waman a'rada an dhikri, yule ambaye kwamba atakayekwenda kinyume na maamrisho yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atukataza Waislamu kunyoa chinja. Leo angalia ni vijana wangapi ambao kwamba wanakuwa ni wenye kunyoa chinja, wanakuwa ni wenye kuwaiga wasiokuwa sisi. Kwa nini maisha yasiyo ya dhiki? Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi huyu ambaye kwamba anayekwenda kinyume na maamrisho na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema basi atakuwa na maisha ya dhiki. Haya ni ya hapa duniani. Twendeni tuangalie akhera kutakuwa vipi. Ikiwa hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ya kwamba tutakuwa ni wenye kupata maisha ya dhiki. Akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Subhanallah, wewe ambaye kwamba unayepuuza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, unapuuza maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Subhanallah, duniani umeishi miaka 30, umeishi miaka 40, uko na macho yako mawili unaona, lakini kwa kuwa hufuati maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, hufuati mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala asema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Huyu bwana ambaye kwamba atakayefufuliwa ni kipofu siku ya Kiyama atamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, lima hashartani a'ma wakad kuntu basira, kwa nini umenifufua mimi kipofu ilhali ya kuwa duniani nilikuwa nikiona? Ha? Kwa nini umenifufua kipofu hali ya kuwa mimi niko duniani naona? Lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua kipofu? Wakad kuntu basira, na nilipokuwa niko duniani nilikuwa nikiona. Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu, kadhalika, vile vile, atatka ayatuna, zilikujia aya zetu, yalikujia maamrisho yetu, fanasitaha, ukawa ni mwenye kujisahaulisha, ikawa ni mwenye hutaki kuyasikia. Allah yakukataza usifanye mambo ya haramu, wewe unayafanya. Wakadhalika alyawm, basi Allah subhanahu wa ta'ala atasema wakadhalika alyawm, vile vile siku kama hii ya leo. Fakadhalika alyawma tunsa, vile vile leo tumekuwa ni mwenye kukusahau. Subhanallah. Ikiwa hali, ndugu mtazamaji, itafika hali kama hii, kwa nini tusirudi nyuma? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Yale ambayo kwamba Allah ametuamrisha tuyafanye, yale ambayo kwamba ametukataza tujiepushe nayo, ili tusiwe ni wenye wale ambao kwamba watakaomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, lima hashartani a'ma, kwa nini ulinifufua kipofu? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira. Ndugu mpendwa unayenitizama, tufuateni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo kwamba tumeamrishwa na Uislamu wetu tuyafuate, na yale ambayo kwamba tuliyokatazwa tujiepusheni, ili tusiwe miongoni mwa wale ambao kwamba watakaofufuliwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo sababu ya maisha kuwa na dhiki ni sisi wenyewe tumeyataka. Tutakapoacha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakapoacha maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo maisha yanakuwa na dhiki, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye kwamba atakayepuuza utajo wetu, yule ambaye kwamba atakayepuuza mafundisho yetu, basi atakuwa ni mwenye kupata maisha ya dhiki. Kwa hivyo, ndugu mpendwa mtazamaji, mpaka hapa Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, tutaonana katika wiki inayokuja na hii topiki yetu ya ujumbe wa Ijumaa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair.